Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ahibati fillah, sote tunafanya ibada, wengine wanasali, wengine wanatoa zaka, wengine wanajitolea sadaka, wengine wanafunga, lakini hatuna uhakika wa mambo kwa ya kwamba zile ibada zote sisi twazifanya kuwa zinakubaliwa kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Leo tutatoa mwangaza ama tutaonyesha sharti ambazo endapo mja akiwa nazo katika matendo yake, basi amali zake ama ibada zake zitakuwa ni zenye kukubaliwa kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Sharti mbili peke yake ambazo ni za mja kukubaliwa ibada zake. Sharti ya kwanza ni al-ikhlas, bi an yakuna khalisan lillahi ta'ala, ni mtu kuwa na ikhlas katika ibada zake ambazo azifanya, isipokuwa anazifanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala na kutegemea malipo kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Mfano, mtu anaweza kuwa yuwaswali, endapo anafanya ibada yake ya kuswali, basi ahakikishe anaswali kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ama sharti ya pili, almutabaa bi an takuna sawaban ala sunnati rasulillah, ni kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa yale yote ambayo aliyoyafanya katika sunna zake. Hakikisha katika amali ambazo wazifanya ama ibada ambazo wazifanya ziwe zimethibiti kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ikiwa wewe waswali, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema sallu kama raaitumuni usalli, swalini namna ya vile mlivyokuwa mkiniona nikiswali. Kwa hivyo katika ibada ambazo tazifanya tusiongeze wala tusipunguze, twende sambamba na vile Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alivyokuwa akifanya. Hizo ni sharti mbili ambazo mwanadamu anafaa kuwa nazo katika ibada zake ambazo azitekeleza. Sote twafahamu kuwa ya kwamba mtu yoyote yule ambaye atakayefanya kazi lazima mwisho wa kazi anapata manufaa. Vile vile Allah subhanahu wa ta'ala, yule mtu ambaye atakayefanya matendo kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala ampatia malipo ambayo hayo malipo ni duniani na kesho akhera. Ama malipo ya kwanza, Allah ampatia attaqwa, kadhalika ampatia na ridha, kama vile Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema, wasayujannabuha al-atqa alladhi yu'ti malahu yatazakka wama li ahadin 'indahu min ni'matin tujza illa bitighaa wajhi rabbihil a'la wala sawfa yarda. Angalia, mtu huyu hakufanya matendo yoyote yale isipokuwa illa bitighaa wajhi rabbihil a'la, isipokuwa ametaraji malipo kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika Allah asema wala sawfa yarda, basi Allah subhanahu wa ta'ala mtu kama huyo atakuja kumridhia. Ama malipo ambayo atakoyapata mengine, al-ikhlas sababu maghfiratu dhunub, kufanya ikhlas ni moja ya sababu wewe mja kuweza kusamehewa madhambi yako. Kwa hivyo ndugu zanguni katika iman, ni sisi tuweze kuwa makini katika matendo ambayo sisi tuyafanya, hasa katika ibada ambazo sisi tazifanya. Tuangalie kwa makini kuwa hizi sharti mbili zimethibiti katika amali zetu ambazo sisi tazifanya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.